Mimi nilipigana na dawa za kulevya na pombe, tukamaliza pombe hapa Nyandarua. Vijana wetu wakawacha kulala kwa mitaro, wakarudi nyumbani, wakaoga, wakakuwa wasafi. Wamama wetu wakaanza kupata watoto. Katiguo pombe ilikuwa imekwisha, haikuwa imeisha? Imerudi haijarudi? Imerudi haijarudi? Tondu mundu ucio ndaratwethera wega na nĩ ũrauga njohi icokio gũkũ nĩgetha ĩnine anake aitũ. Koguo mũmenye kũngĩhĩtana agĩe kanya acoke na ndaratũbatara rĩngĩ, tũkarĩrĩra kĩoro. Nĩ twerĩtwo nĩ Uhuru wa Kenyatta tũkĩmũkararia. Rita rĩrĩ ndamwĩra ndĩ mũtongoria wanyu, twĩbange wega. Ĩyo njohi ĩranina anake aitũ na ciana citũ tondũ nĩ rũrĩrĩ rwitũ marenda kũnina, na nĩkĩo ĩracokirio. Na koguo ndĩmwĩre nĩ tũgũthondeka maũndũ maitũ. Njohi ĩyo kahinda gakinya twacoka thirikari-inĩ nĩ tũkũmĩnina nĩgetha ciana citũ itũre. Na mimi nilijua serikali haikuwa na haja ya kumaliza pombe na dawa za kulevya, kwa sababu saa ile walinifukuza, rais alienda akatafuta maminista wawili ambayo wanauzaga madawa ya kulevya akaweka kwa cabinet. Sasa Kenya ndio cabinet pekee katika dunia iko drug barons wanakaa pale katika baraza la mawaziri. Kwa hivyo that fight cannot be won because we have drug barons who are sitting in the cabinet. Kwa hivyo tutakuwa na hiyo shida kubwa, lakini Mungu atatusaidia, tutatatua.